Wazi kabisa, tuko macho, hatutokubali, hatutoyumbishwa, hatutotetereka. Kwa hili tuwe pamoja. Wasaliti, inshallah, kila aliyekuwa msaliti wa nchi hii Mwenyezi Mungu atamhukumu hapa na atamhukumu akhera, siku ya hukumu, siku ya kuwekwa uwanjani. Tunawaomba ndugu zetu wa CCM, enyi ndugu zetu wa CCM, amkeni, amkeni hapa palipobakia, wasaliti hawa wasije wakaizamisha Zanzibar. Ndugu zetu wa CCM, tushikamane, tuiokoe nchi hii, tuje tuwarithishe watoto wetu na vizazi vyetu vijao. Lakini kwa pamoja tutashirikiana. 2015 Simba wa Nyika Maalim Seif tunamkabidhi nchi hii, atuongezee na haki zetu tusimamie wetu. Mheshimiwa Ismail Jussa Mbungo, karibu katika jukwaa hili.
Chama gani? Chama cha wananchi. Na Mkapa anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na Amani anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Na uchumi utakuwa. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Umaskini utakwisha. Oh, chama gani? Chama cha
Zanzibar bado nawasikia kina mama tu, vijana sijawasikia kabisa. Najiuliza ikiwa kwa kuitikia tu tunashindwa, tutaweza kweli kuitetea Zanzibar? Zanzibar! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF katika jimbo hili la Magomeni, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF wilaya hii ya Mjini, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Habari, Uenezi na Haki za Binadamu ambaye pia ni kaimu naibu katibu mkuu kwa muda huu, Mheshimiwa Salim Bimani, waheshimiwa wakurugenzi mbalimbali, viongozi wa chama chetu, wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru muumba wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia alasiri hii kuwa hai na wazima, tukakutana hapa katika uwanja wa Mzalendo ili kubadilishana mawazo na kupeana taarifa juu yanayoendelea kuhusu harakati za kurejesha mamlaka kamili ya nchi yetu ya Zanzibar. Pili, niwashukuru wote waliofanikisha maandalizi ya mkutano huu wakiongozwa na Mheshimiwa Bimani mwenyewe. Niwashukuru kwa namna ya kipekee na naomba muungane na mimi kuwashukuru kwa kuwapongeza vijana wa timu ya Mzalendo kwa uzalendo wao kutupa uwanja huu kutumia kwa mkutano huu wa leo. Niwashukuru na nyinyi ambao mmeacha yenu yote na mkaja hapa kujumuika na sisi ili kuzungumzia mustakabali wa nchi yetu. Waheshimiwa, nchi yetu hivi sasa inapita katika kipindi muhimu sana cha historia yake. Baada ya miaka 50 ya huu unaoitwa muungano, Wazanzibari kwa mara ya mwanzo tumepata fursa ya kujumuika na ndugu zetu wa Tanganyika kuamua hatima ya mahusiano ya nchi zetu mbili hizi. Na kama mnavyojua nyote, Tumeshapita hatua mbalimbali, sina haja ya kuzitaja, lakini sasa baada ya maoni yenu kukusanywa na kuratibiwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, hatimaye rasimu ya pili ya katiba imepatikana, na sasa hivi tumo katika bunge maalum la katiba ili kuipokea tukijaliwa kesho na baadaye kuijadili rasimu hiyo ya katiba. Hii ni hatua muhimu sana, na kama alivyosema Mheshimiwa Bimani, Dodoma kipindi hichi hapaondokeki, lakini tulipozungumza tukaona kuna haja pia kuwajuvya nyinyi wananchi wa Zanzibar kinachoendelea wakati tuko kule, na akaniomba nije, nikamwambia nitakuja kuwaeleza Wazanzibari nini kinaendelea, kwa sababu najua macho na masikio yenu yote hivi sasa yameelekezwa Dodoma kwenye bunge maalum la katiba. Wakati tukizungumza hayo, nafurahi sana kwamba tunazungumza hayo leo katika uwanja wa Mzalendo, si tu kwa sababu ya jina la uwanja, lakini uwanja huu una historia kubwa sana katika hizi harakati ambazo hivi sasa tunaziamua. Mnajua mara nyingi tumesema kwamba miaka nenda miaka rudi, muungano huu umekaa kama donda ndugu, halishi matatizo. Umeundiwa kamati nyingi, tume nyingi kuzungumza zinazoitwa kero za muungano ati, na leo miaka 50 bado tuko pale pale. Lakini miaka 20 nyuma, wale wanakafu wa umri mkubwa watakumbuka, na hata vijana waliokuwa kidogo wamepata umri wanakumbuka. Miaka 20 nyuma, mwaka 1994, katika uwanja huu, nakumbuka mimi nilikuwa nimekaa pale, alipanda juu ya jukwaa Simba wa Nyika Maalim Seif Sharif Hamad, uwanja huu huu, akachambua kitu kilichokuwa kinaitwa ripoti au taarifa ya Shelukindo, ambayo iliundwa tume ya Shelukindo kuzungumzia kero za muungano, na ripoti ile ilikuwa mbaya sana kwa Zanzibar. Ilikuja na mapendekezo mengi ambayo yangetekelezwa, Zanzibar leo ingelikuwa sijui hata kama tunaizungumzia kama ipo tena. Lakini ujasiri wa Maalim Seif 94, miaka miwili tu tangu vyama vingi vimeanzishwa, wenzake wakati ule Rais Dr. Salmin anawasihi tuungane, hawakumkubalia. Yeye alisimama kwenye jukwaa hili, uwanja huu pale hapa hapa, akasema ripoti ya Shelukindo wa Zanzibari hatuikubali, mwisho wake Chumbe. Na kweli iliishia Chumbe, mpaka leo haikutekelezwa. Kwa hivyo uwanja huu una historia sana, na leo na fahari kwamba nimesimama hapa kukwambieni yanayojiri Dodoma. Sasa waheshimiwa, muda mdogo, kwa hiyo bora moja kwa moja tuende katika lile ambalo tumetaka kulizungumza. Waheshimiwa, kama nilivyosema, kesho tukijaliwa inshallah, la asiri, nyote tunaomba macho na masikio yenu mumsikilize mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Jaji Joseph Warioba atapokuwa anawasilisha rasimu yake, ambayo ni rasimu ya tume, lakini kwa hakika ni rasimu ya katiba ya wananchi iliyotokana na maoni yenu mlioyatoa hapa. Mnakumbuka nyote siku alipokuwa akizindua rasimu ile, Jaji Warioba alisema Dar es Salaam kwamba wananchi walio wengi Tanganyika, 61% walitaka muundo wa serikali tatu. Lakini akasema kwa upande wa Zanzibar, wananchi walio wengi 60% walitaka mamlaka kamili ya nchi yao na muungano wa mkataba.
Hayo hayafutiki. Na niwadokeze katika vitabu tulivyopewa Dodoma baada ya kufika, kimoja mbali ile rasimu ya katiba ni kitabu chenye takwimu mbalimbali ambazo tume imezitumia katika kufikia maoni iliyotoa, na humo zimechambuliwa orodha na idadi ya wananchi mbalimbali na mapendekezo yao kuhusu maeneo mbalimbali ya rasimu ya katiba. Kwa hivyo hilo liko wazi, tunazo, na tukijaliwa nondo hizo tumejipanga vizuri, tutazitumia kuzima jaribio lolote la kubadilisha maoni ya wananchi wa Zanzibar. Waheshimiwa, kama sasa kurejea historia hapa, najua mna hofu kubwa, na katika kupigania watani wako huwezi kuacha kuwa na hofu. Lakini nilizungumza, nafikiri mlisikia ndani ya bunge, na leo nakwambieni tena, inshallah biidhnillah, ondoweni hofu wazalendo wa Zanzibar, tupo kuilinda Zanzibar. Nini inayotupa jeuri hiyo? Sisi si wengi mbele ya CCM wanaojazana katika bunge la katiba, sio wengi, wao wengi sana. Kwa hivyo kama tungepiga kura kwa kuamua kwa wengi, wangelishinda katika kila jambo walilotaka. Lakini bahati nzuri, kwa nguvu yenu nyinyi, narejea tena, kwa nguvu zenu nyinyi wananchi, hasa wananchi wa Zanzibar, mnakumbuka tulipambana tukahakikisha katika sheria inayoongoza mabadiliko haya ya katiba, sheria ya mabadiliko ya katiba sura 83 kifungu cha 26(2) kimeweka wazi wazi kwamba ili rasimu ya katiba na ibara zake iweze kupitishwa ni lazima iungwe mkono na idadi ya wajumbe wasiopungua theluthi mbili ya wajumbe wote wa bunge la katiba kutoka Tanzania bara na idadi ya wajumbe wasiopungua theluthi mbili ya wajumbe wote wa Zanzibar. Kwa hivyo kama hujatimiza theluthi mbili hakuna kitakachopita. Kwa hivyo hatuko wengi, wala hatuna haja kuwadanganya. Si kawaida yetu kufanya siasa za kudanganyana. Kawaambia Mheshimiwa Bimani kwamba bunge lina wajumbe, bunge la katiba lina wajumbe 639. Unanisikia vizuri? Lina wajumbe 639. Katika hao Tanganyika ina wajumbe 415. Tupo? Tanganyika ina wajumbe wangapi? 415. Zanzibar kwa ujumla wake tuna wajumbe 224. Sasa ili maamuzi yoyote yafikiwe ndani ya bunge la katiba katika mambo yanayohusu katiba, ukisema lazima ipatikane theluthi mbili ya wajumbe wote wa Tanganyika na theluthi mbili ya wajumbe wote wa Zanzibar, sio waliohudhuria kikao. Mpo? Kuna tofauti ya wajumbe waliohudhuria na wajumbe wote. Sasa katika 415 ya Tanganyika, theluthi mbili ni wajumbe 276. Tupo? Theluthi mbili ni wajumbe 276. Ukipata 275 huwezi kupitisha jambo unalolitaka. Na chini ya hapo ndo kabisa. Tupo? Kwa Zanzibar wajumbe sote tumesema ni wangapi? 224.
Theluthi mbili ya 224 ni 149. Ukipata 148 hujapitisha kitu katika bunge la katiba. Watanganyika wote waunge mkono, na katika 224 Wazanzibari 148 waunge mkono, bado halijapita katika bunge la katiba. Kwa hiyo nasema hatuko wengi kuliko wao kwa sababu ya hali halisi mnajua ilitokezea, na ni matokeo ya uchaguzi uliopita vile vile, kwa sababu bahati mbaya hatukufanya uchaguzi maalum kuchagua wajumbe wa bunge la katiba. Tumetumia wale wale wabunge na wawakilishi wetu na wale watu wengine 201 walioteuliwa na rais baada ya kupendekezwa na makundi mbalimbali. Sasa hapa sitaki nikwambieni sisi tuko wangapi, sitaki nikwambieni hapa, si pahala pake, lakini nikwambieni tu CCM na mikakati yake yote, la wajumbe wale wapandikiza kupitia kundi lile la 67 katika 201 wa taasisi mbalimbali wanaotokea Zanzibar 67, basi bado hawatimizi theluthi mbili peke yao. Kwa hivyo naposema tutalinda maslahi yenu, bahati mbaya hatuko wengi, lakini uchache wetu ni wa kutosha kuzuia jaribio lolote la kubadilisha maoni ya wananchi. Na siku niliposema nikupeni taarifa, walinuna sana ndani ya bunge la katiba, wakanilani sana ndani ya bunge la katiba. Na nilipotoka nje wakaniambia umesema maneno mazuri lakini umeharibu. Nikamwambia hapo ndo nilipotengeneza hasa.
Number one, oh, Jussa number one, oh, nchi yangu.
Nikawaambia leo namstiri, itafika siku tutakuja kumtaja. Kuna waziri mmoja kutoka Tanganyika aliniletea dokezo pale pale, aliniandikia kimemo. Akaniambia unasema mtahakikisha maslahi ya Wazanzibari, maslahi ya Wazanzibari sawa, maslahi ya Watanganyika je? Nikwambia nilimjibu nini? Nikamwandikia kimemo nikamwambia, ndugu yangu, mimi nimeletwa hapa na Wazanzibari kusimamia maslahi ya Zanzibar. Nikawaambia nyinyi Watanganyika, nimetumia lugha hiyo hiyo, nyinyi Watanganyika mko 415, teteni maslahi ya Tanganyika. Nikamalizia nikamwambia nduguyo kutoka nchi ya Zanzibar Ismail Jussa. Kwa hivyo walikasirika sana, lakini nataka kuambia, bahati mbaya sana ndugu zangu, hatuwezi kuwasemea ndugu zetu wa chama kingine. Ni bahati mbaya sana nasema, kwa sababu kama alivyoambia Mheshimiwa Bimani, ilipendeza sana kwamba kule tusizungumze vyama, tuzungumze kambi mbili zinazowakilisha nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Lakini bahati mbaya, kwa sababu ya aina ya uongozi tulionao Zanzibar, wameshindwa kutuunganisha. Maalim Seif, kiongozi wetu jasiri, mpigieni makofi mengi sana shujaa huyu. Nyinyi mashahidi, maanake tuna haja ya kusema saa ya kuwa siri. Nyinyi mashahidi, kahutubia mikutano mingapi ya siri, hatukwambii nikazungumza mara ngapi na wenzake kwamba tuwaunganishe Wazanzibari, wenzake wamemkatalia. Lakini niwaambie wananchi wa Zanzibar, pamoja na kwamba wamemkatalia, lakini wako Wazanzibari ndani na nje ya CUF ambao wamesema msimamo uliotokea Maalim Seif ndio msimamo wetu katika kuitetea Zanzibar. Lakini hili sasa limefundishwa kwetu Wazanzibari, limefundishwa kwetu ndugu zangu wa Zanzibar. Na katika hili hasa nazungumza na ndugu zangu wa CCM, tunawaambia mara nyingi, uko wakati tunaposhindanisha sera katika uchaguzi, chama kitakuja. Tunapotetea nchi, vyama tuviweke kando, kwanza tutetee nchi. Aliwaambia mwanasheria mkuu wa Zanzibar, Kwamba hajasikiapo yeye mtu kuweka rehani nyumba kwa ajili ya kwenda kukopa kilo ya mchele kwenda kupika na wanawe. Maana chama cha siasa ni duka, lakini nchi ni nyumba. Sasa huwezi kwenda kuweka rehani nyumba kwa dukani kwa ajili ya kilo ya mchele. Leo wenzetu wanajali haya haya, tena unawaambia majibu hawana. Mmoja, ngoja nikwambie, maana vile alivyonichafua sio sababu hata kumficha. Na nilikuwa namheshimu sana. Nimesikitika mama yangu Asha Bakari Makame anavyotumika kule Tanganyika. Zanzibar, namwambia Biasha, wewe na mimi tuliotoka pamoja Baraza la Wawakilishi, siku ilipopitishwa mswada wa utalii tukapigania kwamba badala ya kumpa kipaumbele katika ajira Mtanzania iandikwe Mzanzibari, tukafanya kura wakachakachua, mimi na wewe tukatoka. Leo unaisaliti Zanzibar. Naambia niachie mwanangu, hii michezo tu. Nikamwambia mamangu, unauza nchi unasema mchezo. Nikamwambia tutakutana mbele ya umma wa Zanzibari, watawahukumu 2015 tukijaliwa. Sasa wanaposema mchezo wanakusudia nini? Zanzibar wanaposema mchezo wanakusudia nini? Sio ni mchezo kweli, mchezo wa kujaza matumbo yao na kujali watoto wao, wakakutoeni kafara wananchi wa Zanzibar mnaokaa foleni kwenye jua na mvua kutupigia kura sisi tukatetea maslahi yenu. Leo tunayauza maslahi yenu kwa sababu ya matumbo yetu na vizazi vyetu. Wote hawa hawapati shida, wote hawapati shida. Wanasomesha watoto wao katika skuli za binafsi, wakiumwa wanaweza kwenda Dar es Salaam na hata India wakatibiwa. Lakini unaeteseka kwa uchumi mbovu unaotokana na mfumo mbovu kandamizi wa muungano ni wewe mwananchi mnyonge wa Magomeni, ni wewe mwananchi mnyonge wa Mwanakwerekwe, ni wewe mwananchi mnyonge wa kwa Mtipura, ni wewe mwananchi mnyonge wa Micheweni au Mkoani au Tumbe. Leo kwa sababu ya matumbo, tena